Mito yetu inapendeza, miti imefunika maji.
Ile hali ya hewa iliyozoeleka ndio tabia ya nchi, ndio tabia ya nchi.
Mradi wa HEET ni mradi mkubwa unaotekelezwa na Chuo Kikuu Mzumbe kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Mradi huu unajulikana kwa jina la mradi wa mageuzi makubwa ya kiuchumi katika elimu, ambao umelenga kuboresha miundombinu, mitaala na mbinu za ufundishaji, ambapo wanufaika ni wananchi wote wa Tanzania kutoka nyanja mbalimbali. Kwa simulizi hili basi endelea kufuatana nami Rose Joseph. Chuo Kikuu Mzumbe ni miongoni mwa vyuo wanufaika wa mradi huu, na mradi huu kama nilivyoeleza umegawanyika katika maeneo mengi ya kimkakati, na hii leo ninakuletea sehemu ya utekelezaji wa mradi huu ambayo inawahusu moja kwa moja wananchi katika vijiji jirani na Chuo Kikuu Mzumbe ambao wananolewa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, athari zake na nini wafanye katika kuhakikisha mazingira yanalindwa na kutunzwa. Huyu hapa ni Daktari Edita Ndunguru, mratibu wa mradi katika kipengele cha mazingira, akieleza zaidi.
Kwa jina naitwa Dr. Edita Ndunguru, ni mratibu wa kitengo cha mazingira katika mradi wa HEET, yani mradi wa maboresho ya elimu ya juu kwa mabadiliko ya kiuchumi. Tumekuwa na warsha ya siku moja hapa Chuo Kikuu Mzumbe, warsha ambayo imehusisha makundi mawili tofauti ya vijiji vinavyozunguka Chuo Kikuu Mzumbe. Mradi wa HEET pamoja na mambo mengine unawataka washirika ama vyuo vikuu viweze kushirikiana na jamii inayowazunguka katika kuelimishana kwa mambo mbalimbali ya kijamii na ya kiuchumi, yakiwemo na hata mambo ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo warsha hii ilikuwa inajikita zaidi kwenye swala la mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wanavijiji wa vijiji jirani wamealikwa na kuweza kupewa hiyo elimu. Elimu hii kwa kiasi kikubwa sana imeonekana kuamsha ari ya wananchi katika kuyatunza mazingira. Wameweza kujadiliana na kupeana uzoefu kati ya kijiji kimoja na kijiji kingine, lakini pia mwananchi mmoja mmoja, na kila mmoja ameona kweli analo la kujifunza kutoka kwa mwingine. Chuo Kikuu Mzumbe kimewaahidi wananchi hawa kushirikiana nao bega kwa bega kadiri tunavyoendelea, kwa sababu pamoja na kutoa hii warsha, chuo kimeahidi kwamba kitafuatilia utekelezaji wa mpango kazi ambao wananchi hao wamepewa ili kuboresha mazingira yao na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Bwana Casto Semiono, yeye ni mtaalam katika masuala ya afya, kwa kitaalam tunamuita Bwana Afya. Yeye hapa anatoa mafunzo kuhusu mazingira na athari za kiafya ambazo zinajitokeza kwa kuharibu mazingira na kuchafua vyanzo vya maji. Embu tuingie darasani na sisi basi tukajifunze.
Kwenye hii picha inaonyesha mtu anafanya shughuli zake, sio eh? Lakini nani anaathirika pale? Nani anayeumia katika mazingira ya namna hiyo? Mvuvi atapata samaki pale? Maana yake shughuli zake za kawaida ambazo amezoea kuzifanya leo hii anatamani kuendelea kufanya, lakini mazingira yanamkataa. Yanamkataa. Kwa hiyo unaweza ukatafakari picha ile na kupata ujumbe mkubwa. Haikupigwa kwa bahati mbaya. Na ukiangalia lile eneo jinsi ardhi ilivyo, inaonekana sio barabarani, sio eh? Yaani sio kwamba mvuvi ameenda kuweka mtumbwi barabarani. Ili eneo linavyoonekana unahisi palikuwaje mwanzo? Palikuwa na maji mengi. Sasa lengo letu ni nini? Kwanza kujua maana ya tabia nchi. Tumezoea hiyo ndo hali ya hewa iliyozoeleka, sio eh? Kuanzia mwezi fulani hadi mwezi fulani tunakuwa na kipindi cha mvua. Kuanzia mwezi fulani hadi mwezi fulani tunakuwa na wakati wa kiangazi. Kuanzia mwezi fulani hadi mwezi fulani tunakuwa na wakati wa baridi kali. Hiyo ndiyo tabia ya nchi. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Tumeelewana vizuri kuhusu tabia ya nchi?
Wastani wa hali ya hewa iliyozoeleka. Sasa tunapokuwa tunaijua tabia ya nchi, ule wastani wa hali ya hewa inatusaidia katika kupanga shughuli zetu na katika kuendesha maisha ya kawaida. Tutataka kujenga. Ukitaka kujenga, ujenge wakati wa masika. Unajenga wakati wa kiangazi. Kwa hiyo unakuta kwa sababu tuna elimu, tunafahamu kuhusu tabia ya nchi yetu, tabia ya maeneo yetu ya hali ya hewa, inatusaidia kupanga shughuli zetu. Kwa hiyo wajenzi watashughulika wakati wa kiangazi. Wakulima watajua, wataanza kuandaa mashamba karibu na masika, sio? Atalima kidogo, anakuambia hapa nalima kidogo kwa ajili ya mahindi ya vuli. Mvua hazijaanza, lakini anajua mvua itanyesha. Wakati wa masika anapanua eneo, anasema kwa ajili ya kilimo cha mwaka. Mvua hazijaanza, lakini anaenda kulima. Kwa sababu gani? Anajua kuhusu tabia ya nini? Ukikaribia msimu wa baridi kali, watu wanaenda kununua makoti. Baridi haijaanza, lakini anasema msimu wa baridi bei zitafanyaje? Zitapanda. Kwa hiyo unanunua sasa hivi. Hiyo ndio tabia ya nchi.
Mhadhiri Eliahia Joseph na Bi Rehema Mwinkana wao walijikita zaidi katika kufundisha kwa mifano, wakionyesha ni matukio mangapi yamewahi kutokea kwenye mkoa wa Morogoro ambayo yanatokana moja kwa moja na uharibifu mkubwa wa mazingira, ikiwemo tabia ya kuchoma mashamba na misitu bila kufuata taratibu na kuchukua tahadhari.
Kwenye upande wa mabadiliko ya tabia nchi, zipo athari mbalimbali na zinaweza kuonekana moja kwa moja kwa sasa au hata kwa baadaye. Katika mazingira tunayoishi, nahisi tunaona baadhi ya athari mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Aidha tunaweza tukawa kwa kujua au kwa kutokujua. Na kulingana na mwenendo wa uharibifu wa mazingira, yapo baadhi ya maeneo nchini yameathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na uharibifu wa maliasili na mazingira.
Mafunzo haya hayakuishia hapo, yalikwenda mbali zaidi kwa wanakijiji kufanya kazi kwa makundi na kubaini changamoto za wazi wanazozikabili kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na kupendekeza hatua ambazo wanapaswa kuzichukua katika kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa ili kupunguza athari zinazoendelea kujitokeza. Mtazamaji, hata mimi nimejifunza jambo. Mabadiliko yoyote yanaanza na wewe ulipo. Tujitahidi kutunza mazingira ili mazingira yatutunze. Kwa niaba ya wote waliosikika na kwa niaba ya mratibu wa mazingira katika mradi wa HEET unaotekelezwa na Chuo Kikuu Mzumbe, mimi ni Rose Joseph. Asante kwa kuwa nami na kwaheri.